Hatimaye kilichosubiriwa na wengi leo kimetimia, kimekamilika. Ukweli umejitenga na uongo, ukweli umejitenga na uongo, na wenye haki wamejulikana. Of course, niliposti majira ya saa 1 hivi nikasema kuna kitu nimesema kwamba mpira umeshinda, ila watu wengi sana hawakuelewa, lakini nilimaanisha. Of course mpira umeshinda, mpira umeshindwa. Na kwa nini mpira umeshinda? Ni kwa sababu kila ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza nani mwenye haki na nani hana haki, wote tumeweza kupata ukweli. Serikali wamekutana na vilabu vyote viwili kwa maana Simba na Yanga. And of course kilichozungumzwa humo ndani kila mtu ameona picha, na tarehe ya mchezo imeahirishwa kwa maana kutoka tarehe 15 mpaka mechi imepelekwa tarehe 25. Hichi ndo kitu ambacho wenye haki walikuwa wanadai kwamba sisi hatuwezi kucheza mechi tarehe 15 kwa maana ya Yanga hatuwezi kucheza mechi tarehe 15 mpaka tujue ni watu gani walisababisha mechi inaahirishwa, na kama hao watu hawajaadhibiwa sisi hatuwezi kwenda uwanjani. Na watu wengi baada ya hiyo taarifa kutoka bodi ya ligi kutoka, watu wengi walianza maneno kwamba how comes watu mbona hawajakaa pembeni sijui na nini bla bla, lakini of course kila mtu ameona ni kitu gani ambacho kimefanyika usiku huu. Kasongo tayari amesongolwa, lakini pia ukitazama, pia Mguto naye ameandika barua ya kuondoka, na naweza nikawapa exclusive, sio mwanzo, bado watu wanaendelea kupigwa chini. Yani hichi ambacho nakuambia utakuja kuthibitisha kwamba watu bado wanapigwa chini, sio hawa watu, yani watu bado wanaendelea kupigwa chini. Hili sakata ni zito kweli kweli, ndio maana nakuambia wenye haki wameshinda. Sakata linaanza tarehe 8. Nani aliahirisha mechi? Kwa nini mechi iliahirishwa? Haiwezekani kanuni zisifuatwe, watu mnaahirisha mechi tu. How comes? Yani inakuwaje yani? Lakini kwa sababu Tanzania tuko na watu ambao wanatetea maslahi, of course wako na airtime redioni, wataleta upinzani, watazungumza vitu kibao ambavyo vitapotosha na kujaribu kuaminisha umma kwamba kanuni zilifuatwa, lakini kila kitu kimeshakuwa wazi kwamba nani alikuwa na makosa, nani alifanya makosa. Watu wamenyolewa, watu ambao waliahirisha mechi kinyume na kanuni, watu wamenyolewa, watu wamenyolewa. Na naweza nikakwambia kwamba hichi ambacho tumekiona muda mchache uliopita ni mwanzo. Na jana niliripoti habari kwamba TAKUKURU wamewaita TFF na Yanga. TAKUKURU kuja. Kwa hiyo nikikwambia huu ni mwanzo, elewa nini namaanisha. Watu panga bado linaendelea. So I don't know, I don't know, I don't know, I don't know, I don't know. Lakini bana, guys, I wish tungekuwa tuna, yani ningekuwa nazungumza tu na wasikilizaji wangu, kwa sababu mimi nizungumze nini yani? Yani sijui mimi nizungumze nini yani. Guys, mimi sijui nizungumze nini. Mimi nishaishiwa na maneno hapa yani. Bana. Uf. Mwite Richikiza. Richikiza vita yangu anaijua sana Richikiza. Anyway, Richikiza request hapa tupige story bwanangu. Request kama uko sehemu nzuri. Mimi niko nyumbani hapa nimetulia, lakini request Richikiza hapa. I see. I'm so happy kwa sababu ukweli umejitenga na uongo. Na mimi ni mtu ambaye nimekuwa nazungumza kwamba ukweli always inabidi ujitenge na uongo, na Watanzania wamejua. Dabi inapigwa tarehe 25. Yaani hapa hakuna excuse. Simba na Yanga wote wameshaambiwa kwamba dabi ni tarehe 25. So tarehe 25 mechi inapigwa, bingwa anapatikana. Of course ukitazama Simba wamebakiza mechi tatu na Yanga kuna mechi tatu. Kwa hiyo hapa katikati Yanga ana mechi na Tanzania Prisons, lakini anacheza na Dodoma. Kwa hiyo kama Yanga atashinda mechi zake hizi mbili, ina maana anakwenda kwenye mechi ya mwisho kwa maana ya dabi akiwa anahitaji alama moja tu kwa maana ya sare. Yanga akipata sare ni bingwa, lakini Simba ana mechi tatu hapa katikati kabla ya dabi, naye ana mechi mbili, ana mechi na Ken Gold, ana mechi na Kagera Sugar. Kwa hiyo akifanikiwa kushinda hizo mechi, mechi ya mwisho Simba anahitaji alama tatu muhimu kuwa bingwa. Kwa hiyo unaweza ukaona ushindani jinsi ulivyokuwa, lakini ni jinsi ambavyo watu wamejua ukweli. Na niweke wazi kwamba nimepitia vita kubwa sana, nimepitia vita kubwa sana. Unajua unaposhindana na uongo, uongo siku zote unakuwaga na nguvu mwanzo, na uongo unapendaga kushinda mwanzoni na kuaminisha watu kwamba hichi kiko hivi, hichi kiko hivi. Mara nyingi sana ukweli mwanzoni unakuwaga uko chini, umefifia kweli kweli, yaani uongo unakuwaga na sauti kubwa sana. Kwa hiyo ukiwa unashindana na uongo mwanzoni unakuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu vita ni kubwa, and of course jeshi la mtu mmoja. Na nawashukuru wazazi wangu kwa sababu walinipa hiyo mentality tangu nikiwa mdogo kwamba natakiwa kujisimamia kwenye kila kitu, haijalishi wanakuja watu 10,000 au 1,000, natakiwa kupambana nao. Chochote kinachokuja mbele yangu natakiwa kupambana nacho na kuweza kukiangusha. Kwa hiyo sijawahi kukata tamaa kwenye maisha yangu, na ndio maana nilivumilia kwenye nyakati zote kwamba ipo siku kweli utajulikana. Na narudia tena, hichi ambacho umekiona cha kina Kasongo sijui ya kina nani ni mwanzo tu, ni mwanzo tu, ni mwanzo tu, bado watu wanafata, yaani bado watu wanafata. Time will tell, muda utazungumza. I'm telling you, muda utazungumza. Nisome meseji mbili tatu hapa. Wewe anasema nipandishe mkuu. Request mimi nizungumze hata na wana hapa, view request hapa. Ngoja pande. Okay. Tila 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 Kasia. E bana, Right Kiza.
Yes.
Mambo vipi mzee?
Shwari mzee wangu.
Kama kaa uko wapi?
Ah, niko mjengoni hapa kaka.
Kwa mjengoni au sio?
Eh.
E bana, niambie hizi habari umezipokea vipi kwanza, kama mtu ambaye umekuwa unafuatilia ili sakata mwanzo mwisho?
Ah, of course bro. Ilikuwa ni noma. Ngoja nitoke hapa nisogee maeneo fulani. Usikate. Nisogee pale ndani.
Usogea wapi tena mzee?
Oya.
Poa, niambie sasa.
Fresh mwanangu, hongera bana. Naona umefurahi.
I'm so happy bro. I'm so happy. I'm so happy. Na unajua kuna moment ambayo unapewa kila jina baya, unaonekana mkorofi.
Yeah.
Of course hiyo vita sio ndogo.
Mm.
Ukishinda lazima ujipongeze. Hii yani haijalishi yani unaweza ukaitwa chawa, ukaitwa sijui unatumika sijui nini.
Mm.
Pale ambapo ukweli unakuwa umefahamika inabidi ujipongeze sana my friend. Au unasemaje mzee wangu?
Sure bro. Unajua katika kitu ambacho mwanaume unatakiwa uwe nacho ni msimamo.
Ah, exactly. Exactly.
Yeah, cha muhimu ni msimamo. Mimi nikupongeze bana na ya, nikupongeze na nafikiri ni jambo zuri kwa sasa hivi tunaelekea kwenye kuzungumzia mchezo wenyewe na sio tena masakati.
Yeah, exactly. Uko sahihi kabisa. Hili jambo wewe unalichukuliaje na limekufundisha nini? Kwa sababu mpira wetu umeona ambavyo umekuwa na drama nyingi sana.
Mimi nafikiri cha msingi watu wanapaswa kuwa na msimamo, yaani mtu unapaswa kuwa na msimamo, na hata kama ni kiongozi wa bodi, kiongozi wa shirikisho, unatakiwa na msimamo, alafu pia ukishakuwa na msimamo uwe na maelezo thabiti juu ya msimamo wako ambao una.
Yeah.
Yeah, so nafikiri hicho ndo cha muhimu zaidi.
Of course kabla sijaingia live hapa nilikuwa napitia vyanzo vyangu. Moja kati ya chanzo ambacho nakiamini sana sana kimeniambia hichi ambacho umekiona ni mwanzo tu. Hawa wawili ambao umewaona ni mwanzo, ni trailer, kuna wengine wanafuata wakubwa zaidi.
Okay, sawa sawa. Kuna mtu ananiuliza wewe na Farhani mlikuwa mnahusiana material?
No, unajua Richi Farhani anajulikana kama shabiki wa Simba, lakini ni mtu ambaye yuko smart inapokuja swala la haki.
Ndio.